God is good.
I Wish ni bonge la ngoma ambaye sasa hivi inakwenda. I Wish ni bonge la ngoma ambaye sasa hivi inaenda vizuri. Congratulations for that.
Thank you so much, dear.
Tutegemee nini labda pengine? Tutegemee EP, tutegemee album before mwaka hujaisha?
Haya bwana, EP iko tayari na kuna vitu vingi ndani yake. Mwezi wa 12 inshallah itakuwa imetoka. Kwa hiyo wategemee kitu kikubwa kwenye hilo na sitawaangusha pia.
Yeah.
Yeah.
Mwanzoni watu walikuwa wanasema mziki wa Kusah sasa hivi unaenda kutokana na kiki za baby mama wake, lakini wewe unawezaje kuwa prove hili watu wrong?
Yaani hata ningetafuta kiki na Beyonce, kama ngoma ingekuwa mbaya isingependwa na isingeenda. Yaani the comment ya kwanza ukimwona mtu yote atakwambia tu hawezi kusema video nzuri sio na nani, atakwambia tu "Hai bwana, ngoma yako ni kali." Kwa the first thing ni kwamba nimetengeneza ngoma kali na inafanya poa pia. Kwa hiyo mimi siwezi ku prove wrong, ni wao tu wanachokifikiria wakifikirie. Na mimi ninachokiamini pia ni kwamba ngoma kali ndio maana inafanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
So far huwa inakukata kiasi gani?
Mimi hainikati na ingekuwa inanikata singefanya kazi nzuri pia. Mimi nani, ujue raha ya msanii uongelewe. Music inabidi uwe fame, inabidi uongelewe kila siku. Kwa hiyo sometimes sijali inaongelewa kwa ubaya kwa uzuri, ila kwangu mimi sometimes ni faida na naitumia ipasavyo pia. Yeah.
Yeah. Tunaamini kwenye kila maendeleo ya mwanaume kuna mwanamke ndani yake. Mama watoto yako sasa hivi anakusupport kiasi gani? Amepush muziki wako kiasi gani kwenda virus mpaka sasa hivi?
50%. 50% anasupport, ananipush. Mtu wangu ni mtu ambaye hata nikilala nikimwambia muda na ratiba naenda studio leo kama ni saa 5, basi nikiwa nimelala niko usingizi, ananiambia mbona umelala mpaka saa hizi saa 5 afu hujaenda studio? Kwa hiyo I'm proud of her na Mwenyezi Mungu ambariki na ananisupport sana na siwezi kulikataa hilo popote yani, yeah.
So far katika ngoma zako zote naona kama I Wish imekwenda sana.
Yeah, of course.
Yeah, ina mafanikio gani mpaka sasa hivi ambacho unaweza kujivunia kutokana na ngoma yako ya I Wish?
Kwanza I Wish ni ngoma yangu ambayo ina muda mchache lakini imenipa mafanikio makubwa. I Wish ina viewers karibuni 1.2 million YouTube, ina streams 500,000 Audiomack, ina streams 500,000 Boomplay. Kwa hiyo hizo ni pesa ujue. Lakini ukiacha tu ya hivyo, I Wish ina wiki mbili lakini nishapokea show tatu za Mombasa na Nairobi na nina show kibao za nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa msanii kama mimi ambaye najitahidi kumove na watu wanione pia. Yeah.
So far battle za wasanii zimekuwa hapa na pale, tumeona battle za Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Wewe kama msanii inakufunza kitu gani?
Mimi sijifunzi kitu kuhusu hilo kusema ukweli, ila tu nakuwa naona na kutambua kwamba mambo kumbe yanaenda hivi, ila sioni faida kubwa kwenye hilo na halinifunzi sana.
Yeah. Comment zimekuwa nyingi na sasa hivi kutokana na kazi zako ambazo unazozifanya pengine zina wajibu wa Tanzania kuhusiana na Kusah analelewa. Umeona eh? Wewe una prove hilo vipi wrong? Unawaambia nini wa Tanzania?
Mimi siwezi ku prove wao vipi. Ujue kwenye maisha ukiona mtu anaongea kitu alafu anafurahi, mwache afurahi, maana furaha hainunuliwi na ukweli unadumu. Kwa hiyo siwezi kukaa kwa watu haiko vile, haiko hivi. Maisha yanaendelea, vitu vinaendelea kuonekana, basi tuangalie katika process na maisha yanaendelea. Mimi silelewi, mimi ni gentleman na mwanamke wangu anajua hicho kitu. Yeah, of course.
So far nikupe hongera kwa kuwa baba wa watoto wawili, lakini labda kwa sasa hivi kwa kuwa uko kwenye mahusiano na auntie ndio maana umekuwa uko karibu na Nono. Wa prove watu wrong kuhusiana na kwamba Kusah ni baba ambaye ana base kwa mtoto mmoja, haumjali mtoto wako wa upande wa pili. Hii ni kutokana na beef ambayo uko naye pamoja na mama mtoto wako wa kwanza au ikoje?
Mmoja kama na watoto wawili. Kama nao wengi na timu. Mimi na wapenda watoto wangu wote. Wote wote. Nono ni kwa sababu niko naye naishi naye, ila kwenye mind yangu kuna watoto wangu wote na nawapenda sana na napambana na kuhangaika kila siku kwa sababu yao pia. Yeah.
Vipi kwa upande wa child support kwa mtoto ambaye ulizaa na Ruby?
Sijakuelewa bado.
Child support, yani unakuwa unalipa bills za mtoto za maziwa hapa na pale kwa mtoto wa Ruby, au kutokana na hizi missing understanding inakuwa ni ngumu wewe kumwangalia mtoto wako?
Ishai kufanya sana, niseme tu hivyo, lakini this time niseme tu kweli sijai kufanya hivyo kwa muda mrefu, miezi sasa. Ila kwa sababu ya ukaribu na ambavyo tunaishi na mama yake na ambacho kinatengenezwa na mama yake pia. Ila Namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto yuko salama. Kifika mahara kila kitu kitakaa sawa inshallah.
So far tangia uanze uingie katika mahusiano na auntie, maneno yamekuwa mengi. Auntie Mose Iyobo pia akifanya interview, kuna yale maneno ambayo anasema kwa upande wako ambaye si mazuri. Wewe kama Kusah, kuna neno gani ambalo unaweza kumwambia?
Akue tu alafu ajue maisha sio leo wala kesho, kesho, kesho. Kuna kesho kutwa na mtondogoo. Kwa hiyo akue na ajue tuna familia, kuna watoto, alafu sije kuongea kuhusu yeye popote na siwezi kuongea kuhusu yeye. Mimi ni mwanaume. Kwa hiyo ajifunze kuwa mwanaume pia. Yeah.
So far wewe una date na auntie na Ruby ana date na Mose Iyobo. Hii bond ya kubadilishana like wewe uko huku na wewe uko kule, kwa upande wa watoto unaona ina faida gani kwamba inawezekana Yobo akamwangalia mtoto wako vizuri?
Ya Ruby na Moses siongelei sababu mimi na maisha yangu pia. Ila tu mimi kuwa na auntie pia ni kitu kizuri, kama wao pia anaendelea huko si kitu kibaya, kwa sababu ni maisha na kwenye maisha kuna mahusiano. Kwa hiyo watu wanakuwa wawili ni kitu kizuri pia, la siwezi kuwaongelea wao wala siwezi kusema ina faida gani wala hasara kwa upande wangu, kwa sababu sijai kuitathmini na kuiweka vizuri, yani unajua. Kwa hiyo kama ni kweli wafanye kweli, kama si kweli waangalie mbele yao pia, kwa sababu maisha yanaendelea. Yeah.
So far neno la mwisho kwa mashabiki wako baada ya I Wish, wategemee kitu gani?
Mimi nawapenda sana. Baada ya Wish wategemea EP yangu. Kwenye EP kuna ngoma nyingi kama X ambayo wanatamani itoke leo na kesho kutwa. Kuna ngoma nyingi, kuna international song. Kwa hiyo watarajia EP yangu itatoka very soon.
Yeah, asante sana.
Yeah. I appreciate.
Nice.